Tukiwa bado tunaangazia taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kushika kasi na kupasua baadhi ya vichwa vya wadau, tunaelekea mara baada ya michuano ya AFCON kuendelea na baadhi ya timu kutolewa. Sasa taarifa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, lakini moja ya taarifa ambayo inazungumzwa na imekuwa ikisambaa ni kuhusiana na kocha wa timu ya taifa ya Senegal, Aliou Cisse, ambaye taarifa zinasema kwamba yeye amejiuzuru kukifundisha kikosi cha timu ya taifa Senegal, Simba wa Teranga hawa ambao wameondolewa na wenyeji Ivory Coast katika hatua ya mikwaju ya penalty. Aliou Cisse amehudumu kunako kikosi hicho kwa takriban miaka 9 akiwa kama kocha mkuu wa timu ya taifa ya Senegal. Sasa mambo mengi yamezungumzwa, lakini pia sababu ambayo imeweza kutajwa ni sababu za kifamilia ndizo zilizomfanya ajiuzuru katika nafasi hiyo kwa mujibu wake yeye alivyozungumza. Lakini pia Samuel Eto'o ana tuhuma ambazo zinamkabili mara baada ya timu ya taifa ya Cameroon kutolewa kunako michuano ya Afrika. Niungana nami mwanzo hadi mwisho nikiwa na mchambuzi wangu tuweze kuzungumzia taarifa hizi mbili ambazo zimeendelea kupasua vichwa katika uga wa kimichezo nyanja za kimataifa hususani bara Afrika. Beni, Aliou Cisse miaka 9 kwake ameona imetosha kuitumikia timu ya taifa Senegal, Simba wa Teranga, kama kocha mkuu. Na sababu zikitajwa kwamba ni sababu za kifamilia, Beni.
Yes. Inaweza kuwa ni sababu ambazo sio rasmi kabisa kwangu mimi binafsi kwamba timu ya taifa sio kama klabu kwamba muda wote utakuwepo na timu kambini au utakuwepo na timu kwenye maandalizi ya michezo, umeona, ya mashindano.
Naam.
Lakini timu ya taifa mnakutana kwa muda tu, baadaye kila mtu anatembea ana maisha yake, kufanya mambo yake binafsi.
Manake kocha ana muda mwingi wa kufanya mambo yake.
Kama hatopangiwa majukumu mengine, anaweza pengine labda anaweza kawa timu za vijana, lakini Aliou Cisse hayupo kwenye timu za vijana, si umeona?
Ni timu ya taifa ndo alikuwa anainoa.
Timu ya taifa ananili. Kwa hiyo alianzia timu za vijana kipindi kile, lakini baada ya kupandishwa timu za wakubwa akastiki kule kule. Kwa hiyo kwa haraka haraka sababu zake mimi sikubaliani nazo kwamba majukumu ya kifamilia inaweza kuwa ni sababu, lakini sababu kubwa anachokikimbia mimi nahisi ni kwenye sasa ameona hana kitu kingine cha kuipa Senegal.
Okay.
Ameshafanya makubwa akiwa na Senegal, ameshainyima ubingwa Senegal kwa sababu penalti yake ya mwisho kwenye mchezo wao wa fainali za 2002 dhidi ya Cameroon yeye alikosa penalti. Kwa hiyo baadaye akaja akacheza na akachukua kwa hapo ubingwa mwaka 2021 wa AFCON.
Ukisema
Kwa hiyo kwa haraka haraka unaona kwa mahesabu yale hana kitu kingine cha kuipa timu ya taifa ya Senegal. Anachokitafuta nadhani sasa ni kuangalia kwenye upande wa ngazi za vilabu akatengeneze CV nyingine kule. Si umeona kwamba alichokifanya Senegal kishatosha. Kama mchezaji ashaifanyia makubwa Senegal, ashatengeneza kikosi ambacho ni bora, pengine anaweza kaja kocha mwingine akaendelezea pale ambapo amefanyaje, ameshaishia. Pengine Senegal anaweza kaendelezea utamaduni wake, akampa hata Aliou Fadiga, Aliou Fadiga akafanyeje? Akaichukua Senegal naye akafanya makubwa na upande wake, akaja kocha mwingine akafanya makubwa na Senegal. Lakini kwa upande wake mimi ninavyoona, kwa sababu za kifamilia haziridhishi na wala hazina mashiko yao.
hazina mashiko.
Amezungumza vizuri sana kwamba hazina mashiko, kwamba anaweza kaachia timu ya taifa kwamba inaombana majukumu ya taifa hapa na pale, nini sio majukumu ya familia, no. Sasa hivi AFCON imeisha, ngoja.
Mimi nikawa nawaza
AFCON imeisha, sio kwa upande wake imeisha.
kwa upande wake imeisha, ila bado inaendelea.
Ya bado inaendelea. Kwa upande wake imeisha, kashatolewa na kingine. Wachezaji wameshasambaratika, kila mtu kwenye majukumu yake ya vilabu, afu yeye anarudi nyumbani kupumzika. Waya sidili na majukumu yake ya kifamilia, kwa sababu tukitoka hapo ndo narudi tena labda ungwe nyingine ya kuitafuta finali za mwaka 2020 ngapi, 2025. Kwa hiyo kifupi ambacho kipo, nadhani Cisse ameona hana kitu kingine kipya. Unajua makocha sasa hivi wana kitu kimoja. Wakishaona hapa mimi sina kitu kingine cha ziada cha kuendelea kufanya, ninachokitafuta ni nini?
Ninachokitafuta ni nini?
Sina cha kufanya. Hata kwa wachezaji vile vile. Kwa mfano Jose Mourinho.
Okay.
Jose Mourinho alisema endapo akiachana na AS Roma, maisha yake mengine ni kwenda kutafuta timu za taifa. Na moja kati ya timu za taifa ambazo anatamani kwenda kufanya kazi ni timu yake ya taifa ya Ureno. Si umeona? Aenda akafanye kazi kule akafanye kazi kule sababu wanaona ngazi ya vilabu hana kingine cha kutafuta.
Ya kina Cristiano Ronaldo.
Hana ni kama unazungumza UEFA, mataji UEFA anayo, UEFA Conference anayo.
Mataji yametwaa ya kutosha.
Yaani hakuna taji ambalo hajalichukua. UEFA Europa League analo. Yaani hana kitu kingine cha kupoteza kwenye nini? Kwenye karia ngazi ya vilabu. Si umeona?
Naam.
Labda anachokitafuta CV nyingine ya timu za taifa akafanye kazi kule.
Umeona? Anahitajika na vilabu vingi sana kutoka Uarabuni, lakini yeye anasema sitaji, nataka nikacheze timu za taifa. Kwa hiyo Aliou Cisse anachokitafuta sasa hivi, ameona timu ya taifa sawa, lakini hebu ngoja nishuke ngazi ya vilabu kwa CV ambayo nishaitengeneza. Nishatengeneza CV kubwa nikiwa kama mchezaji, nikiwa kama kocha, nimeipa Senegal finali AFCON ya kwanza kabisa toka Senegal waunde timu yao ya taifa, ndo finali ya kwanza yeye ndo anawapa ubingwa.
Ubingwa.
Si umeona? Kwa hiyo ana cha kupoteza. Hizo sababu za kifamilia mimi naona ni mindset tu za kutoa watu mchezoni, kwa sababu ni Senegal ambayo inajitosheleza, haina mapungufu makubwa kwa aina ya kikosi ambacho kimeshatengenezwa sasa hivi.
Okay.
Senegal ni shindani.
Nilikuwa nafikiria kitu kimoja kwamba kwa nini ameamua kuchukua maamuzi hayo mara baada ya kuondoshwa na kwa nini pengine asingeachia wadhifa huo mara baada ya kuwapatia ubingwa.
Yeah. Aliou Cisse hata kama angeendelea mpaka hatua ya fainali, bado mimi nilikuwa natabiria kwa namna ambavyo nilikuwa namuona asingeendelea kukaa kwenye benchi la ufundi la Senegal. Kwa nini? Kwa sababu yeye tayari anajiona ana deni jingine kwenye upande wa ngazi ya nini? Ya vilabu kwenda kufanya kitu. Niamini mimi utakuja kusikia Aliou Cisse huyu tunayezungumza leo atahitajika na vilabu barani Afrika, labda hata nje ya bara la Afrika. Kwa nini? Kwa sababu huko ameshaona, ashacheza AFCON nyingi, ashakuwa kama mchezaji, ameshaipa Senegal bingwa wa kwanza wai, ameshatengeneza hiyo rekodi hata kwenye nini, labda ikitokea labda malegend wa Senegal na yeye yumo, simuona akiwa kama kocha kawapa ubingwa kwanza AFCON wai.
Naam.
Kwa hiyo cha kwanza kikubwa ambacho nakiona ni Aliou Cisse wa Senegal kwenda kutafuta mafanikio kwenye ngazi ya nini, kwenye ngazi ya vilabu huku na penyewe akatengeneza legacy ambayo kwa yeye binafsi itakuwa ni kumbukumbu, lakini kwa yeye binafsi itakuwa ni kama ukumbusho kwamba mimi kwenye maisha yangu ya soka nimetumikia ngazi ya vilabu, ngazi mpaka ngazi ya nanili ya timu ya taifa nikiwa kama kocha, lakini vile vile nikiwa kama mchezaji vile vile.
Na timu ya taifa nikiwa kama kocha na mchezaji. Naam. Na tugeukie taarifa ya mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Chelsea, FC Barcelona, Inter Milan, Samuel Eto'o na yeye duru zinaeleza kwamba anatuhumiwa na makosa matatu kama kiongozi.
Yeah.
Na makosa yenyewe sasa, Samuel Eto'o yeye ambaye ndo rais mpaka sasa hivi wa soka pale nchini Cameroon, na timu yake ya taifa imeshaondolewa.
Yeah. Ishaondolewa.
Sasa anashtakiwa na makosa ya uhongaji, upangaji wa matokeo.
Wa matokeo.
Ni kosa ambalo anashutumiwa kama kiongozi, lakini pia anashutumiwa na vitisho vya kimwili. Sio nikisema hivyo unanielewa?
Ni vitisho vya kimwili, yani turudi tu labda kwenye unyanyasaji unyanyasaji wa kijinsia.
Unyanyasaji, lakini pamoja na vurugu wa mambo ya vurugu vurugu hayo. Sasa kama kiongozi, na duru zinaeleza kwamba uchunguzi unaendelea, pengine kama atabainika, yawezekana akaondolewa kwenye wadhifa ambao anao wa kuwa rais wa soka taifa lile.
Unajua
Na hayo yote yametokea mara baada ya timu yake ya taifa kuondolewa.
Samuel Eto'o Fils, mmoja miongoni mwa marais ambao wa mashirikisho wenye msimamo sana. Yani miongoni mwa marais ambao kwenye nyeusi yani anakuwekea nyeusi, kwenye nyeupe anakuwekea nyeupe, ili wewe ukajitafakari huko unakojua. Umeona? Unajua wanaomtengenezea zengwe ni nadhani miongoni mwa baadhi ya taasisi zinazomiliki baadhi ya wachezaji wanaocheza timu ya taifa ya Kamerun. Kwa kile alichokizungumza kwenye kauli yake ya mwisho kabisa, Kamerun nadhani wana draw, wanafungwa ile kasikosei na Equatorial Guinea au ni na Nigeria, yes, na Nigeria wanafungwa.
Ni Equatorial Guinea au Nigeria?
Maana yake ni kwamba kwa haraka haraka kauli yake aliyozungumza ndio ilikwenda kutengeneza, lakini sio hapo. Unajua kuna wakati Kameruni wanaandaa kikosi chao cha timu za vijana, Samuel Eto'o alikwenda kwenye kambi ya timu ya vijana akaanza kukagua umri. Umeona? Akakuta kuna wachezaji pale umri umefanyaje?
Umepitiliza.
Umepitiliza. Akachomoa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Umeona?
Okay.
Akawa anawarudisha nyumbani. Akasema sisi tunataka wachezaji ambao umri umefanyaje. Sasa wale
Unaendana na uhalisia.
wachezaji wanamilikiwa na nini? Na baadhi ya taasisi ambazo zinasimamia wachezaji. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo wale watu nadhani ndio wanajaribu kuzunguka kutengeneza scenario kwamba za uzalishaji, pengine labda scenario za kutuma za rushwa, lakini ni vitu ambavyo ukivifuatilia in deep unaona ni kwamba Ni zengo tu anajaribu kutengenezewa, lakini ni zengo ambalo lina maslahi binafsi na watu wengine. Yeye anachokizungumza ni kwa maslahi binafsi ya timu ya taifa na soka la Kameruni.
Ya timu ya taifa na
Japokuwa hata yeye kuna baadhi ya wachezaji ambao anawamiliki wako pale pale. Kuna yule Christopher Wooh, umeona yule anamilikiwa na miongoni mwa taasisi ambazo yeye Samuel Eto'o Fils anafanyaje, anamiliki, ana kampuni yake ambayo inafanyaje, ina manage wachezaji.
Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho kinazungumza kuhusu Samuel Eto'o nadhani sasa ni kuzungumza uhalisia wa kile kinachoendelea kwenye soka la Afrika, lakini vile kuzungumza uhalisia wa kile kinachoendelea kwenye soka la Kameruni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaitwa na watu, lakini wale watu wanaleta kwa maslahi binafsi, sio kwa maslahi ya nini, ya timu ya taifa.
Naam. Ya taifa.
Na moja kati ya kauli ambayo inatembea sana inampeleka kwenye ama hizi tuhuma ni kauli ambayo alitoa juzi kati tu hapa ya uzalendo, kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wao hawana uzalendo na timu ya taifa ya Kameruni, wanaitwa na bahati mbaya wengine hawajazaliwa Kameruni, wamezaliwa mataifa ya nje, si umeona?
Ya uzalendo. Kameruni.
Sasa kwa misingi ile asili yao Kameruni, lakini hata mbali na hapo wakati moja kati ya wachezaji ambao kati ya malegend ambao wamepambana mpaka kufika kupata nafasi ya kuwa kwenye nafasi ile ni Samuel Eto'o.
Lakini asili yao Kameruni.
Kulikuwa na vitu vingi sana vinaendelea nje kwamba yeye na baadhi ya washikaji zake walikuwa wanatuhuma za kuhusika kwenye nini, kwenye upangaji matokeo. Si umeona? Kwenye kupanga matokeo maana yake ni kwamba kuna wao wana timu zao wanazimiliki pale pale Kameruni, kwamba walikuwa wanahusika kwenye kupanga nini matokeo.
Naam.
Umeona? Sasa wakati wanahusika kwenye kupanga matokeo, wakati Samuel Eto'o akiwa kwenye zile kamati ndogo ndogo za shirikisho la soka Kameruni, wakawa wanajaribu kumchafua kwa staili, lakini pale katikati alikuja kupenya kwa sababu yeye alikuwa anaaminika sana na rais wa shirikisho na rais wa nchi ya Kameruni.
Naam. La soka, naam.
Umeona? Yaani ushawishi wake kama legendari na mtu ambaye anaijua soka na amesoma soka, masuala ya sport management anaelewa.
Kama legendari, lakini pia na mtu anayejua soka.
Si umeona? Masuala ya football administration anaelewa. Kwa hiyo kuaminika kwake kwa rais wa nchi ya Cameroon ndio kulimpa nafasi ya kukaa kwenye kile kiti. Ndio maana anachokizungumza hauoni reaction yoyote ile, kwa sababu anaaminika kwanza na kiongozi wa nchi, lakini mbali na hapo ana uelewa wa kile anachokizungumza na ana uzalendo na nchi yake. Mimi miongoni mwa watu ambao pengine ukimtajia sasa hivi miongoni mwa marais ambao natamani sana wawe ni marais wa soka barani Afrika, natamani sana kumuona Samuel Fils Eto'o achukue cha urais.
Achukue kiti cha Patrice Motsepe.
Watu Afrika itanyooka sana. Kwa hiyo wanachotengenezea Samuel Eto'o nidhani kumdhoofisha yeye au kumtengenezea hali mbaya au kumtengenezea nini zengwe tu aonekane ni mbaya kwa watu, lakini kitu ambacho anakizungumza kina uhalisia ndani yake.
Naam.